Mama yake alifariki ghafla na ni mtu maarufu. Aliyofariki alikuwa amepelekwa Muhimbili kwa ajili ya matibabu, akatoa oda kwamba tutazika baada ya mwisho wa mwezi. Yaani siku 30 ndio anafanya mazishi. Yaani kama leo ni tarehe 1, tarehe 30 ndio anafanya mazishi. Kumbe nyumbani amechukua mainjinia amewapeleka kijijini ili watengeneze nyumba. Nazungumzia kule Kagera, sio huku. Huko Kagera huko, sio huku. Mama anajua huyu. Nazungumzia kule, sio huku. Nazungumzia kwetu, sio huku. Kwa hiyo usiniponde mawe jamani. Kwa hiyo akaanza kutengeneza nyumba. Hasa bahati mbaya mvua ilikuwa inanyesha, ghafla ile nyumba ikadondoka. Kwa hiyo akasema nyumba, hakusema ila akasema jamani, kuna mambo hapa na kikao, naenda Ulaya Mshomile, naenda Ulaya, nikirudi tujenge na nini, tutamzika mama. Watu wakaenda kijijini wenye magari na wengine walienda na helikopta, wanamsindikiza rafiki yao, wanakuta nyumbani, yaani ile majumba yanaitwa msonge, ile nani msonge. Lakini kule hakuna bati, kule ni afisa mkubwa. Kasahau wazazi. Tokea hapo aliyekuwa anamheshimu heshima ikaisha. Mse mwenzako begani mwambie. Mpaka namwambia mke wangu, namwambia wewe bado na mamako, hebu siku moja twende nyumbani kwenu, umbebe mgongoni, mweke mgongoni, beba. Haleluya. Wale waliomsaidia Mungu aliwatoa. Huyo mchungaji aliyemsaidia na mke wake aliwatoa. Lakini bado katika maisha yako unamuona Bwana kila siku. Una mzazi mbebe. Jamani, haleluya. Anasemaje ile kitabu cha Kutoka nadhani 20:12 pale? Anasema waheshimu baba na mama yako upate siku nyingi. Wapi jamani? Kwa hiyo vifo vya ghafla vya vijana ambao wana ujana kufa ghafla ghafla baba. Alikuwa anaenda hapa, amepigwa pikipiki, amedondoka. Nini? Huku Kutoka 20:12 waheshimu. Hakuna heshima kwa wazazi. Unataka maisha marefu yenye baraka, wajali wazazi wako. Jamani, mnanielewa? Jamani, mnanielewa? Toeni sadaka kwa wazazi. Naye baba wa kiroho hapa hakikisha mnamtunza. Sijakaa naye. Nilikaa naye siku ya kuja akanikaribisha, sijakaa. Lakini fanya jambo kwa ajili yake. Najua nyie vijana na mabinti na wanawake na wanaume na wale ambao wameshazaa, kuna kwenye kinywa cha mzazi kuna jina moja linakuwa linatamkwa kuliko watoto wote. Inawezekana yule mzazi ana watoto watatu, lakini akawa anamtaja Frenki kuliko watoto wote. Hata kama Frenki hayupo, anasema wewe nani Frenki? Hebu Frenki. Mama, mbona Frenki hayupo? Frenki hayupo, amuone. Mnaona hayupo, lakini kichwani yumo mama amemjaza nani jamani? Maana asubuhi alinitumia message, mami, umeamkaje? Hivyo fika mchana kuna kasalio, mami, chukua hapo ka kilo kanyama uende ule. Unadhani atakukumbuka wewe na nini wewe nani atakukumbuka wewe? Mwambie, unadhani wewe atakukumbuka wewe? Mwambie jirani yako, unadhani atakukumbuka wewe na nini? Mchungaji anaweza akawa hapa. Baba unaitwa nani?
Naitwa Chizero.
Eh?
Chizero.
Huyu baba unaitwa nani? Wisdom. Anaweza Wisdom akawa hayupo, amesafiri kikazi. Lakini yupo. Aliyekaa hapa ni huyu bwana. Anayeitwa ni Wisdom. Bwana Wisdom njoo bwana. Wisdom njoo. Huyu anasema jamani Wisdom, mbona mimi sio Wisdom?
Zake hazipo. Hazipo kwa sababu gani? Tumemaliza mwezi, hata kumwambia jamani, nenda usuke, nenda usuke. Sisi turuhusu wanawake wanyoe kipara. Kwenye katiba haimo. Nyoa kipara. Hata mimi ninyoe, lakini jamani, kuna baba ananyoa kipara jamani. Sasa unakutana ni mama wa katibu, zamani katibu wewe mama simfahamu, lakini mama wa katibu alinyoa kipara. Na wewe umefiwa, maana vipara wote ni watu waliofiwa. Wewe umefiwa, hamna. Watoto nyumbani kula kuku mpaka siku ya Pasaka. Pasaka nini tena tarehe 5 ndio tunakula kuku. Wageni wakija nyumbani pale unawakaribisha, jamani, wanunulia soda. Unaona watoto wote watoto hawawezi wakatoka kwenda kula kwa sababu wana hamu ya soda. Walikunywa Disemba siku ya Christmas mpaka leo hawajanywa Pepsi. Ni fedheha sana. Jamani, tujirudi. Inawezekana. Sizungumzie hapa kule nilikotoka kule wanatakiwa yule. Yaani wale watu ni wabaya sana. Ila hapa ni wazuri. Mwambie mwanaume mwenzako, wewe ni mzuri. Tutunze familia zetu. Kama kuna uwezekano wa kumpeleka mtoto shule nzuri, mpeleke mtoto shule. Hiyo ndio sadaka. Nazungumza sadaka jamani, matoleo, kutoa, sio jamani, kutoa kwa upendo. Mpeleke mtoto shule nzuri, asome vizuri, akili yake ikae vizuri, haona matokeo makubwa katika maisha yake. Haleluya! Jamani, haleluya! Sio ukasema mke wangu mbona siku hizi hunipendi? Hapana. Naona kama vile yani unaniona kama kinyago, kama vile unaniona kama vile nini. Yaani unaweza ukafika pale karibu. Leo tulikuwa na ibada. Yaani amerudi. Yaani alivyosema mama yangu, yaani mke wangu. Yaani hana shauku na wewe. Haujaacha hela ya sukari. Sukari ameenda kuiazima kwa jirani. Lakini akikuta ibadani mwanangu, mwanaume unavyo nakshi, lakini nyumbani mambo. Bwana Yesu atusaidie kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Tukisema mwanaume kama umekaa naye mwambie tunza familia yako. Na wanaume, ngoja niwape siri. Kilikuwa sio kikao rasmi, lakini na kivunja. Mwanamke akiwa na mambo haya yafuatayo, hautajuta katika maisha. Jambo la kwanza, mwanamke akiwa anajua amefunga ndoa na wewe, anakuwa na raha sana. Ana uhakika kwamba hili ni mwanaume wangu. Lakini jambo la pili, akiwa na uzao mtoto, huyu mwanamke anakuwa na furaha sana. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Lakini huyu mama akitatuliwa mahitaji yake ya mji wake, akatatuliwa mahitaji nyumbani madogo madogo yale, vitu vyote vipo vipo, hata kama sio vyote, lakini baadhi baadhi, utasikia tu anapika huku anacheka. Sasa mama nani, wewe mama nani, vipi? Ah, hapana, nimefurahi tu. Nakwambia pale anaweza akakuita majina yote. Unaona nyumbani ndani ana chakula, lakini mbali na kupanga, una mji umeujenga wewe mwenyewe, unaishi ndani ya mji wenu. Umejenga kijijini, lakini hapa Kibondo jenga rafiki yangu. Anajihisi yuko sehemu salama, hana shida. Lakini jambo jingine, mtunzie watoto. Unakuja na kasuruali, unakuja na shati, unakuja. Mimi nilikuwa sijui. Mimi kwa nikimpa mama nenda wanunulie nguo, nadhani kwamba nimemaliza. Kumbe inabidi kuwanyanyua siku moja, wapeleke watoto, twende sokoni. Wewe jaribisha. Wakirudi nyumbani, baba ameninunulia koti, baba cheki kiatu baba, yaani kwa kweli nampenda baba. Hapo mama huyo, Apewe sifa. Hakikisha familia inanufaika na mapato yako. Hakikisha. Utamwona Bwana anatenda asiyetunza familia yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo usimpende sana mshirika mwenzako kuliko kumpenda mwanafamilia wako. Usimpende sana. Wekeza kwa familia yako. Hiyo sadaka Mungu akipokea inakuwa ni manukato. Wapende sana wazazi. Sasa hivi ni Pasaka tunaelekea jamani. Hii si maandalizi ya Pasaka lakini jamani yeye. Andaa hata kabuku kadogo ukatume kwa mzazi. Niko Kibondo huku lakini mambo sio mazuri, lakini ngoja na kutumia kabuku angalau ule mnofu moja moja. Yaani kila atakayekuwa anakuja pale nyumbani pale. Hey, hey, hey. Yaani njoni bwana yuko kule Kibondo, si ndiye ametumia hii buku. Na wapendi vitu vikubwa, vidogo tu. Vidogo. Babu yangu kabla hajafariki nilipopata kazi nyumbani tunasomea kwenye nyumba yake ilikuwa haina umeme. Ile kazi ya kwanza kabisa baada ya kutoa malimbuko, babu yangu nikaenda nikachukua betri kubwa na sola kubwa nikaipeleka pale nyumbani, nikafunga umeme. Nyumba yote nikaitandaza balbu kule, balbu huko, balbu chumbani, balbu tatu. Yaani chumbani balbu tatu. Kwa hiyo tulikuwa tumezoea vibatari, yaani tunawasha kwa vibatari. Balbu tatu. Sebuleni piga balbu kote. Alafu kijiji kizima kila aliyekuja. Nani? Yaani kuna mtoto wangu Jofrey, yaani Mungu ambariki sana. Jamani,